Mtazamaji wa Maelezo TV, kwa mara nyingine tena tuko bondeni. Tumekuja katika mradi wa kufua umeme wa maji wa Mwalimu Nyerere, ambapo msemaji mkuu wa serikali, ambapo yeye ndo ana dhima kubwa ya kuisemea serikali na kuisemea na miradi yote inayotekelezwa. Kwa pamoja, idara ya habari Maelezo na TANESCO ambayo imepewa dhamana ya kuusimamia mradi huu kwa niaba ya Watanzania, tumejipanga pamoja kuwaletea kila hatua muhimu inayoendelea katika mradi huu.
Mradi huu tumeamua na tutautekeleza wote na kwa wakati. Kwa hiyo hizi ziara tunazofanya ni kuhakikisha tu kwamba ile azima yetu ya kuamua huu mradi si tu tunaitekeleza, lakini pia wananchi kila hatua wanajua. Kama nilivyosema, tunatakiwa tujenge bwawa kubwa hapa, karibu eneo lote hili litajaa maji, lakini tunaanza na hatua za msingi za mwanzo. Kwa hiyo leo tunaeleza audit, tutakuja kuwaeleza tunnel yenyewe inavyoendelea kujengwa. Tukikamilisha tunnel tutawaeleza labda lini sasa tutaanza kujenga ukuta wenyewe. Kwenye mradi huu nimekuwa nikisema na naendelea kusisitiza, la kwanza tumeamua, la pili tunatekeleza, lakini la tatu ni no retreat, no surrender. Hatutarudi nyuma wala kusalimu amri katika kuhakikisha mradi huu unatekelezwa na siku moja Watanzania wanapata umeme wao wa bei nafuu, lakini vile vile umeme wa uhakika. Lakini la mwisho, kama kawaida yetu, wengine wanaendelea kuteta, wao wanateta, wanateta, sisi tunaendelea kutekeleza na tunatekeleza.
Tumekuja tena huku na tunakuja mara kwa mara kuangalia jinsi serikali yetu inavyofanya kazi kubwa ya kuutekeleza huu mradi ambao hivi karibuni tu uliwekwa jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na mradi kama mnavyojionea unakwenda kwa kasi sana. Sasa sisi kama TANESCO kitengo cha mawasiliano tunatambua dhima kubwa ambayo tunayo ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa za kuhusiana na mradi unavyoendelea, kwa sababu mradi huu unagharamiwa kwa fedha za Watanzania wenyewe, za walipa kodi wa Tanzania. Hakuna mfadhili, ni hela za Watanzania. Kwa hiyo wana haki ya kujua kinachoendelea. Kwa hiyo sisi kama TANESCO kitengo cha mawasiliano tuna jukumu hilo na ni haki yao wananchi kupata taarifa. Tutakachokifanya, tutatumia television ambazo tunazo kutoa taarifa mbalimbali. Tutakuwa na kipindi maalum ambacho kitakuwa na kazi ya kufahamisha yote yanayoendelea katika huu mradi.
Sasa hivi tumeanza rasmi kazi ya njia kubwa ya kuchepusha maji kutoka kwenye mto na kuhakikisha kwamba eneo ambalo tutajenga bwawa letu kubwa ambalo litakuwa ni bwawa kubwa la nne hapa Afrika na katika mabwawa 70 ya dunia, ili bwawa pia litakuwepo, kwa sababu tutakapolikamilisha litakuwa na ujazo wa mita za ujazo bilioni 33.2. Kwa hiyo ni sehemu kubwa nyeti, na katika ujenzi wa umeme wa maji hilo ndio eneo kubwa. Tumeanza rasmi na tulianza na njia ndogo ambayo itatufikisha kwenye eneo hilo la njia kubwa ya kupitisha maji ambayo kutoka kwenye mto. Hiyo imekamilika, yenye urefu wa mita 147.6 tumekamilisha kabisa. Lakini sasa hivi kama mlivyoona tumeanza vile vile ujenzi sasa wa hiyo njia ya kutoa maji kwenye mto na kuichepusha ili tuirudishe kwenye mto takriban umbali wa mita 728.76. Hiyo kazi tumeianza na mpaka sasa hivi tunavyoongea tumeshaanza kuchimba mita 60 kati ya hizo. Kwa hiyo kasi inakwenda vizuri, tuko kwa wakati na tuko kama siku 5 kabla ya wakati ambao unatakiwa hiyo tuifanye. Lengo letu ni kwamba tumeunda timu nzuri na vifaa kama mlivyoona ni vifaa vya kisasa. Lengo letu ni kwamba tukamilishe kazi hiyo ya hiyo njia.